Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar kabira. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar kabira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, walhamdulillahi hamdan kathira. Alhamdulillah, alhamdulillah ma kabbara mukabbir, walhamdulillahi ma hajja hajjun wa'tamara mu'tamir. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bijalalihi wa kamalihi wa azimi sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah ta'ala bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hakika siku yenu hii ni siku adhimu. Umetoka katika majumba yenu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalaluhu kwa zile neema kubwa alizotutimizia juu yetu, na hasa neema ya Uislamu. Basi ni vizuri katika kutoka kwenu na kwenda kwenu katika siku yenu tukufu hii ukafuatana kama vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akizidisha takbira kwa wingi mpaka zitakapotimia siku tatu baada ya siku ya leo, yani baada ya alasiri ya siku ya tatu. Kisha ilikuwa akitofautisha njia wakati wa kwenda kwake msikitini na kurudi kwake msikitini, kama ambavyo alikithirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa sadaka, kuwaunga jamaa, kufanya wema na kukithirisha kumsabihi na kumdhukuru Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kufuata njia hii ndio itakuwa njia bora ya kusherehekea Idi yenu hii ambayo ni alama miongoni mwa alama za Uislamu. Na Allah subhanahu jalla jalaluhu anabainisha, anasema yule ambaye atakayetukuza alama miongoni mwa alama zake Allah subhanahu jalla jalaluhu, basi hiyo ni katika uchamungu wa moyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, katika mambo bora ya kusherekea na kuambiana katika siku hii ya Idi ni namna ya kuwalea vyema watoto wetu, kwa sababu watoto ambao wanadamu wamepewa ni amana katika shingo yake, na yataulizwa siku ya Kiyama ni kwa namna gani alivyotekeleza amana hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i, nyote nyinyi ni mas'ul, nyote mna majukumu, na kila mmoja ataulizwa kuhusu yale majukumu aliyokuwa kapewa katika maisha haya ya dunia. Kwa hivyo tukiwa katika siku hii ya Eid, ni muhimu mwanadamu atazame namna gani atakavyowatazama watoto wake, wasiende katika mambo ya hovyo, wasiwakere watu na wasifanye mambo ambayo yatateremsha chini ile suma nzuri ya Uislamu, kule kusikiliza tena vizuri kwa Uislamu, lakini vile vile kusikiliza tena vizuri kwa tabia na mwenendo wa wazee wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika maisha ya dunia ni mafupi kama mnavyojua. Kwa hivyo ni vizuri kukiwa katika siku kama hizi mwanadamu akakumbuka pia kujiwekea zadi kwa ajili ya akhera, akajiwekea jambo kwa ajili ya akhera yake, na hasa katika kushughulikia vile ambavyo ndani yake anatajwa Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Kama misikiti, wasomaji na mfano wa hayo, ambayo inakuwa ni alama miongoni mwa alama za kheri, lakini itakuwa ni sadaka jaria yenye kuendelea kwa mtu husika. Ni vizuri mwanadamu akajiwekea utaratibu wa kuweka wakfu katika maisha yake, akaweka wakfu wa madrasa kama ana uwezo, akaweka tofali msikitini kama ana uwezo, akapeleka mchanga msikitini kama ana uwezo, na kama ana ilmu akajitolea ilmu yake kwa ajili ya kupeleka mbele jambo la Uislamu, kwa sababu itakuja siku ambayo atakuwa anatamani apate jema moja, atakuwa halipati, na wale waliobaki duniani ni wachache kukumbuka kwamba kuna wengine waliotangulia. Sote tunashuhudia ndugu zangu kwamba wapo waliotutangulia katika maisha haya, tulikuwa nao katika idi zilizopita, idi hizi tumekuwa hatuko nao tena huko walipo, na kama mnavyoona kwamba dunia imeendelea kuwa kama ambavyo walivyokuwepo. Wachache wenye kukumbuka, wachache wenye kujali, wachache wenye kuombea dua, lakini wengi wameshughulika na kutembelea jamaa, kula, kunywa na mfano wa hayo. Basi jua ya kwamba kama ilivyokuwa dunia kwao imekuwa hivi na ndivyo itakapokuwa kwako, kwa maana utaondoka. Ukishaondoka usifikiri kuna jipya litakalotokea. Jua litatoka mashariki litazamia magharibi, maduka yatafunguliwa na magari yatakwenda, na alolia atanyamaza, na watu watagawana mirathi, na kama ana mume mke ataoa mwingine, na kama ana mke basi mume ataoa na kama ana mke basi mke ataolewa na mtu mwingine. Kwa hivyo dunia itakwenda kama ilivyo. Kwa hivyo kila mmoja jukumu lake aishughulikie nafsi yake. Wa anta mas'ulun an nafsika, na wewe utaulizwa kuhusu nafsi yako, ulifanya nini? Kwa hivyo tusishughulishwe sana na dunia hata tukaisahau akhera. Tufanye jambo la maana ambalo litakudhaminia wewe kwamba huko utakapokuwa kila aina ya wema itakufuata. Tunamwomba Allah Subhanahu ajalie kwa ya kheri hii na atufungulie kila la kheri na atuandikie kheri katika dini, dunia na akhera. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurri al-muhajjalin. Qad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna min fawqina, Allahumma ihfazna min tahtina wa 'an aymanina wa 'an shama'ilina, Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina ya rabbal alamin. Allahumma ij'al fi qulubina nura wa fi alsinatina nura wa fi absarina nura wa fi sam'ina nura wa 'azim lana nura, nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allahumma ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha, laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhatina wa liman lahum alhuquq alayna wal muhsinina ilayna wa liman awsana kadhalika bid-du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa kullu amin wa antum bi khair.